Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na Mukoko Tonombe pamoja na kocha wake, hapa namzungumzia Cedric Kaze, ambapo wameweza kutoa tuzo ya VPL. Basi niweze kukumbusha tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na kiungo huyu mkabaji wa klabu ya Young Africans Mukoko Tonombe, ambapo taarifa zilizopo kwa sasa zinamhusisha na yeye kutua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo klabu ya Young Africans wenyewe wameweza kufunguka na kusema nyota huyo ana mkataba wa miaka miwili. Kumbuka nyota huyu aliweza kusajiliwa na Yanga kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021. Sasa taarifa kamili zinaeleza kwamba kiungo wa Yanga, hapa namzungumzia Mukoko Tonombe, aliweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba msimu 2020 2021, huku Cedric Kaze pia wa timu hiyo akichaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi huo. Mukoko na Cedric Kaze walitwaa tuzo hizo baada ya kuwashinda wenzao walioingia nao fainali katika uchambuzi uliofanyika pale jijini Dar es Salaam wiki hii na kamati ya tuzo ya VPL inayotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, hapa nazungumzia TFF. Mwezi huu wa Oktoba Yanga iliweza kucheza michezo minne ikiwa ndiyo timu iliyoshinda michezo yake yote na kupanda kutoka nafasi ya tatu hadi nafasi ya pili kunako jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara inayoshiriki timu 18. Yanga ilizifunga Coastal Union mabao 3-0. Polisi Tanzania ikaweza kufungwa goli KMC wenyewe. Mchezo huo uliweza kuishia kwa Yanga kuibuka na goli 1-2, na mchezo dhidi ya Biashara United Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa goli 1-0, ambapo Mukoko alitoa mchango mkubwa katika ushindi huo ikiwa ni pamoja na kufunga bao moja dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa upande wa Cedric Kaze aliweza kuwashinda Aristica Cioaba wa Azam FC pamoja na Francis Baraza wa Biashara United, ambapo Cedric Kaze aliongoza Yanga katika michezo mitatu na kushinda yote. Yanga chini ya Cedric Kaze aliweza kucheza ambapo ulikuwa ni dhidi ya Polisi Tanzania, KMC na Biashara United na kupanda kutoka nafasi ya tatu hadi nafasi ya pili kunako jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo kwa sasa hivi klabu ya Azam FC ndo wanaongoza ligi, wakati klabu ya Young Africans mara baada ya kuweza kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanashika nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na klabu ya Simba Sport Club. Na mchezo unaofuata.